Good morning my people. So this is Philip kutoka BNP and leo tunaenda kuzungumzia bawasiri. So kwa kifupi ni kwamba bawasiri ni kuvimba kwa mishipa ya damu iliyopo katika eneo linalozunguka haja kubwa. So hiyo ndio bawasiri. So ni hali ambayo inaweza kusababisha nyama kujitokeza nje. Lakini pia hivyo bawasiri inaweza ikawa ni nje au bawasiri ya ndani. So kama tunavyoona kwenye picha, hii ni bawasiri. So kuna dalili tofauti tofauti ambazo zinaweza zikakuonyesha hii ni bawasiri. Unaweza ukawa una maumivu, lakini pia unaweza ukawa una miwasho, lakini pia unaweza ukawa na, of course, kwa baadhi ya watu huwaga wanapata shida hasa wakijisaidia haja kubwa. Kama tunavyoona of course kwenye picha yetu hapa inatuonyesha mtu anajisaidia, lakini anajisaidia kinyesi ambacho kina damu. Lakini pia kutokwa na damu wakati wa kujisaidia kama nilivyosema hapo awali. Lakini pia wakati mwingine mishipa ya damu inaweza kujitokeza nje, na mara nyingi pindi hali hii inapotokea unaweza kuhisi uvimbe mdogo katika eneo husika. Hiyo ndio bawasiri. Lakini pia kuna visababishi vya bawasiri. Bawasiri kwa kiasi kikubwa sana ni pale inapotokea kutokana na shinikizo la damu, hasa kwenye sehemu ambayo inazunguka njia ya haja kubwa. So hii inaweza kutokea kuwa ni matokeo ya kitu kinachokandamiza tumbo kama vile wakati wa ujauzito, lakini pia inaweza kuwa kutokana na kujikamua sana wakati wa kujisaidia au kuharisha kwa muda mrefu. Lakini visababishi vingine ambavyo vinaweza vikasababisha bawasiri ni kuwa na uzito wa mwili kupita kiasi, lakini pia ulaji wa vyakula visivyo na nyuzinyuzi ama fiber. Lakini pia unaweza ukawa unabeba vitu vizito sana. Hiyo inaweza ikawa ni sababu, inaweza ikakusababishia wewe bawasiri. Hizo ni sababu tofauti tofauti ambazo zinaweza kusababishia bawasiri. Lakini sababu nyingine ni kwamba unaweza ukawa unajamiiana, especially kwa wale watu ambao wanajamiiana kinyume na maumbile. Lakini pia inaweza ikawa ni historia kwenye familia yenu ama kwenye zile familia ambazo zina historia ya bawasiri. Lakini pia ni magonjwa ambayo yanaathiri mfumo wa haja kubwa. Lakini pia ni kuketi kwa muda mrefu. Unaweza kana ukawa unaketi kwa muda mrefu, unaweza ukajisababishia bawasiri. So kuna matibabu tofauti tofauti ya bawasiri. Zipo njia mbalimbali ambazo zinaweza zikatumika kutibu bawasiri. Ya kwanza ni tiba halisi ya bawasiri ni kuhakikisha unapata choo kilaini. Hiyo ndio tiba ya kwanza. Hakikisha unapata choo kilaini. Hiyo itakusaidia sana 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 kuepukana na bawasiri. Lakini pia dawa sugu ya, amini dawa ya bawasiri sugu ni kufanya operation. Unaitoa bawasiri. Lakini pia kuna zile cream tofauti tofauti ambazo zinatolewa kwenye maduka ya madawa ambazo zinatibu bawasiri. Hizo ni njia tofauti tofauti ambazo zinaweza unaweza ukajitibu ama ndio njia za matibabu za bawasiri. Lakini pia unaweza ukajikinga kwa bawasiri. Hiyo ni kama nilivyosema hapo awali, kuhakikisha kwamba unapata choo kilaini. Lakini tunaendelea na kinga za bawasiri. Inatakiwa pia ukae na kujiepuka kuwa na uzito uliokithiri. Inatakiwa una uzito unaofaa. Lakini pia epuka kukaa muda mrefu. Lakini pia kunyanyua vyuma vizito, epukana na kunyanyua vyuma vizito. Hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo vitakusaidia kuepukana na bawasiri. So asante, this is Philip kutoka BNP.